Gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi biashara ina zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Na ulianza na mtaji kiasi gani?
400,000.
Sasa hivi unazungusha shilingi ngapi?
Ah, hiyo ni siri, lakini tuko mbali kidogo.
Yaani nataka watazamaji wangu wajue kwamba inawezekana. Ulianza na 400,000. Yaani 400,000 ilikupa power kwamba unastahili kuown biashara yako.
Ndio.
Kabla hujaanza hii biashara wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Professionally mimi ni mwanamuziki.
Okay.
Nimesoma muziki na hiyo ndo profession yangu ambayo mimi nimeisomea kabisa, yani kama kitu ambacho nakifahamu kwa kukisomea.
Okay.
Na before hapo nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa nafanya muziki na piga piga na imba imba, sababu ni drama na naimba pia, naimba kwenye bendi bendi mbili tatu hizi.
Ndio ukajiokotea 400,000 yako ya kwanza.
Hiyo 400,000 nimetafuta kwa miaka isiyopungua 3.
Kwa watu ambao hawaelewi.
Kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa ukifanya hizi tulikuwa tunaita gigs.
Yeah. Okay.
Ukifanya gigs hizi umelipwa hela nyingi sana, nyingi sana kwa sisi watu wa live music. Unaweza kufanya mazoezi ya mwezi mzima, naenda kupiga mnapewa 20,000. Unaona, siku ya show mnalipwa 20,000. Au mnapiga baa ile mnakesha mpaka asubuhi unapewa 20,000 au unapewa 50,000. Sasa uangalie kwa wakati huo, kwa sababu mimi niliondoka nyumbani mapema sana kuanza kujitegemea na maisha. Ulipe kodi, uendeshe maisha yako. Na pia nilikuwa na wanangu wengine nimewabeba wa kutosha kama 6 hivi naishi nao wenye shida kuliko mimi. Mimi ndo kama baba yao nawasaidia na kuwasupport. Kwa hiyo hiyo 400,000 unaisema wewe, mimi nilikusanya kwa miaka isiyopungua 3.